Ndugu zangu wapendwa, nimefurahi kufika kanisani kwenu kwa mara nyingine. Nimekuja kukutana nanyi na kusali pamoja nanyi, na katika sherehe hii kusherehekea kuweka pallium kwa Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini kabla sijaweka pallium kwa mchungaji wa kanisa hili la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, ningependa kubaki kwa muda nikizungumza juu ya ishara ya pallium na maana iliyo nayo kwa kanisa letu. Pallium ni vazi la kiliturjia la tangu karne ya 4 na hatimaye likahusianishwa kwa maaskofu. Mnamo karne ya 11 maaskofu wakuu walihitaji kuomba ruhusa kutoka kwa Papa kwa kulivaa. Hii imeendelea na kuwa adhimisho la kila mwaka ambapo maaskofu wakuu wateule kutoka popote duniani wangesafiri kwenda Roma na kupewa pallium kutoka kwa Baba Mtakatifu. Mnamo mwaka 2015 Papa Francisco aliamua kwamba Baba Mtakatifu hatatoa tena rasmi pallium kwa maaskofu Roma. Badala yake, maaskofu sasa wanasafiri kwenda Roma kwa ajili ya sherehe ya watakatifu Pedro na Paulo mwezi wa 6 tarehe 29, wakati ambapo Papa anabariki palia katika misa baada ya kuachwa usiku kucha kwenye kaburi la Mtakatifu Petro chini la altari ya Bazilika ya Mtakatifu Petro, na kuwapatia kwa kila askofu mkuu mpya kwa binafsi. Baadaye maaskofu wanasafiri kurudi nyumbani kwenye majimbo yao ambapo balozi wa Papa anawapa rasmi pallium kwenye misa maalum ndani ya kanisa kuu au kanisa lingine linalofaa. Hii inasisitiza umuhimu wa jimbo mahalia na inatoa fursa kwa wengi wa kondoo wa askofu kushiriki katika adhimisho hilo. Kwanza kabisa, palia zimetengenezwa kwa sufu kutoka kwa kondoo ambao wanaonyeshwa katika siku kuu ya Mtakatifu Agnesi wa Roma mwezi wa kwanza tarehe 21, ambaye jina lake limehusianishwa na neno la Kilatini kwa mwana kondoo, Agnus, Kilatini Agnus. Kondoo wawili walibarikiwa na Papa siku hile na baadaye katika Alhamisi Kuu manyoya ya kondoo wale yalikatwa. Sufu ilifanyiwa kuwa mshipi ulionyooka kwa kadiri ya sentimita 5, ulikunjwa katikati na hivyo kuifanya iweze kukaa mabegani juu ya kazula na vifuniko vyeusi viwili vya vitambaa vinavyolala mbele na nyuma. Imepambwa kwa misalaba 6 ya hariri nyeusi.
Moja katika kile pembe na nne juu ya mpindo, na imepambwa mbele ya na nyuma kwa pini tatu zilizofanywa kwa dhahabu na vito. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema kwamba pallium inaashiria kanuni ya msingi ya umoja inayotoa maana ya maisha ya kanisa katika nyanja zote. Inatukumbusha kwamba umoja huu ni hai na wa kihierarkia. Inaonyesha ukweli kwamba kanisa, kwa kuwa ni moja, linahitaji huduma ya pekee ya kanisa la Roma na askofu wake, kichwa cha urika wa maaskofu. Ibada ya Pallium, aliongeza, inaangazia kanisa la kiulimwengu lililotumwa na Kristo kutangaza Injili kwa mataifa yote na kutumikia wanadamu. Papa Benedikti wa 16 alizungumza kuhusu maana iliyojificha ya pallium katika homilia yake ya kwanza kama papa, akisema, ishara ya pallium ni dhahiri zaidi. Sufu ya mwana-kondoo inakusudiwa kuwakilisha kondoo aliyepotea, mgonjwa au dhaifu ambaye mchungaji anambeba mabegani mwake na kumpeleka kwenye maji ya uzima. Pallium inaangazia wajibu wa askofu kama mchungaji na kumkumbusha nira ya Kristo ambayo ameitwa kuibeba. Hayo yamesisitizwa zaidi na misalaba sita inayoiremba pallium ambayo inatilia maanani misalaba mingi ambayo askofu analazimika kuibeba kama mfuasi wa Kristo. Pamoja na kwamba pallium ni vazi jepesi kimuonekano linalovaliwa na maaskofu mabegani mwao, linawakumbusha uzito wa majukumu na wajibu wa kutafuta na kutumikia kondoo waliopotea. Zaidi la hayo, kwa kuwa pallium kimapokeo inahusianishwa na upapa, inaimarisha umoja wa maaskofu. Pallium inamaanisha kwamba lazima tume wachungaji kwa ajili ya umoja na katika umoja, na kwamba ni katika umoja tu unaowalikishwa na Petro kwamba kweli tunaongoza watu wa Kristo. Na sasa ndugu zangu wapendwa, tumuombee Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ili kwamba pallium ambayo nitamwisha mabegani mwake iwe kwake ishara na umoja na ya ushirika pamoja na Papa, muungano wa upendo na msukumo wa nguvu.